Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuibiwa umiliki kupitia miguu. Ndio maana watu wengi waharibifu, wachawi, waganga, washirikina wanajua siri ya unyayo wako, wanaelewa unyayo wako unaweza ukabeba utisho au ukabeba udhaifu, ukabeba uimara au udhaifu. Maisha ya watu wengi yamekuwa dhaifu, yamekuwa ovyo kwa sababu wameibiwa unyayo wao, wameibiwa hatua zao. Na hakuna maisha ya kuwa makini nayo kama hatua zako. Ukiona mtu analia kwenye ndoa, hawezi kukaa na mwanaume, hawezi kukaa na mwanamke, Huo.
Sio Kristo huo.
Sema sio Kristo, ubarikiwe mwanangu.
Sio Kristo huo.
Sema sio Kristo huo.
Sio Kristo huo.
Kataa roho ya kuendeshwa.